Kufuatia michuano ya Euro ambayo inaendelea pale nchini Ujerumani mwaka 2024 na ikiwa ni hatua ya makundi imemalizika, timu pekee ambayo imecheza michezo yote mitatu na kufanikiwa kushinda michezo yote mitatu ni timu moja pekee. Timu nyingine zikiwa zimeshinda michezo miwili na kutoa sare, nyingine zimetoa sare mbili kushinda mchezo mmoja, nyingine zimepigwa michezo miwili imeshinda moja, ingine yani tofauti tofauti, kila moja na matokeo yake, lakini timu ambayo imefanikiwa mpaka hivi sasa kushinda michezo yake yote mitatu kufikia hii leo baada ya hatua ya makundi kutamatika ni Hispania pekee, timu ambayo imeshinda mechi zake zote tatu za hatua ya makundi kwenye mashindano ya Euro 2024. Lakini pia Hispania ndio timu pekee ambayo haijaruhusu goli lolote kwenye nyavu zao hadi hivi sasa kufuatia michuano hiyo ya Euro ambayo inaendelea pale nchini Ujerumani mwaka huu wa 2024. Hiyo ndio rekodi ambayo imewekwa na Hispania mpaka hivi sasa, ikiwa hatua ya makundi imemalizika ikiwa imeshinda michezo yake yote mitatu, lakini pia haijaruhusu nyavu zake kutikisika kwa maana goli mpira kuingia kwenye nyavu zake. Hiyo ndio lugha rahisi ya kuweza kukuelewesha wewe mwanamichezo zaidi, ili uweze kuelewa, kwa maana mpaka sasa hivi hiyo ndio timu pekee ambayo haijaruhusu goli na imeshinda michezo yake yote mitatu. Tusubiri tuone katika hatua ya 16 bora nini haswa ambacho kitaendelea, wataendeleza hichi ambacho wameanza nacho ama nini ambacho kitaendelea zaidi, ikiwa vilabu mbalimbali tayari vimejionyeshea kufanya vizuri, vimeendelea kufanya vizuri, kwani pamoja na timu ya taifa ya Ujerumani ambao ndio wenyeji wa mashindano haya, lakini pia timu mbalimbali hususan zile timu ambazo haziko na majina zinaonyesha surprise kubwa sana katika michuano hii ya Euro 2024. Je, tutaendelea kuona surprise kwa timu hizi ambazo haziko na majina makubwa sana? Ni wengi pia ambao walitarajia timu kama Uturuki, Georgia na nyingine kama Slovenia na nyinginezo yamkini kufanya vibaya, lakini zimeonyesha surprise kubwa sana kiasi kwamba hata kila mmoja anazungumza la kwake. Na kumbuke pia Kylian Mbappe asema michuano ya Euro ni michuano ambayo ni migumu kuliko kombe hata la dunia. Hivyo tutarajie kuona nini? Tuendelee kuona nini zaidi? Endelea baki na sisi kupata zote hizo.